Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza, kwanza. Okay, na mtazamaji wa Busanji TV, Mungu kwanza. Kama ambavyo basi wiki njema kabisa hii ya Pentecoste, kama ambavyo tunaendelea sehemu mbalimbali na tunaendelea kukuletea taarifa kutoka sehemu mbalimbali ikiwemo pia makanisa ya Dayosisi ya Tabora, na ambavyo umeendelea kushuhudia basi watumishi mbalimbali wakaendelea kuhubiri kutoka kule Nzega, katibu mtendaji Dr. Kiumbi, lakini pale pasoleti ya Kaliua basi askofu wa Dayosisi ya Tabora mzee wa Injili Joshua Rusato na Lucas Thomas mchungaji msaidizi askofu akiwa pale Katavi. Lakini hapa sasa nimepata fursa ya kukutana na baadhi ya Wakristo katika pasoleti ya Itenka jimbo la Mpanda, kama ambavyo unawashuhudia wameanza semina toka siku ya Jumatatu. Labda tu nipate nafasi hapa ya katibu kuzungumza naye mawili matatu. Karibu sana katibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Sasa
Amina. Unaitwa nani?
naitwa Upendo Edward Mlagani na tatizo.
Ya wewe sasa, hebu tuambie wiki ya Pentecoste kwenu imeendeleaje?
Namshukuru Mungu toka tumeanza siku ya Jumatatu wiki ya Pentekosti na leo ni siku ya Ijumaa. Nadhani tumekuwa mabadiliko tuliyoyapata ni makubwa katika wiki ya Pentekosti.
Mmoja ya badiliko ambayo wewe umeliona katika semina hii ni nini?
Kubwa kabisa kwanza kuona kazi za Roho Mtakatifu na pia nini maana ya Roho Mtakatifu.
Asante sana mtazamaji, huyo ni katibu wa kanisa hapa Itenka, Mama Innocent, lakini pia tu
Mariamu Edwin.
Maria.
Tujifunza ni juu ya Roho Mtakatifu. Nimejua Roho Mtakatifu ni nani. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu katika Utatu Mtakatifu wa Mungu. Pia Roho Mtakatifu ni nafsi iliyo hai.
Asante sana, nafsi iliyo hai. Tunaendelea.
Naitwa Agnes Matedi. Katika wiki la Pentekoste mimi niliyojifunza kabisa kuu na lililonitia nguvu kutumikia katika imani uliyopewa na Mungu, kwenye karama uliyopewa na Mungu. Hilo ndio nilijifunza katika Pentekoste.
Kusimama kwenye karama uliopewa na Mungu. Asante sana. Hapa Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unaitwa nani?
Naitwa Sara Musa.
Yes, tuambie wewe kwenye wiki hii kipi ambacho kimegusa moyo wako?
Tangu tulipoanza semina hii, kitu kilichogusa moyo wangu mseminishaji jinsi alivyokuwa anaseminisha, yani mimi kilichogusa ndani ya moyo wangu ni kuwa na Roho Mtakatifu kama jinsi alivyokuwa anafundisha.
Mtazamaji wa Busanji TV, yani cha kushangaza mpaka wazee wapo kwenye semina hii. Hapa nimekutana na mama. Bwana Yesu asifiwe. Sogea mama hapa, watazamaji wa Busanji TV wanakutazama. Unaitwa nani?
Naitwa Esther.
Anaitwa Esther. Esther, tuambie kipi umebarikiwa na semina hii?
Nimebarikiwa na Yesu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Pengine tena unasemaje, tunaweza tukaleta tena mwakani semina au tuishie tu hapa?
Ulete tena semina.
Tulete tena semina. Tupo tunaendelea hapa. Kuna mama mmoja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unaitwa nani wewe?
Naitwa Naomi Cosmas.
Ya
Mimi nilichojifunza ni kumkaribisha Roho Mtakatifu ndani ya moyo wangu kuwa kiongozi.
kumkaribisha Roho Mtakatifu ndani ya moyo wake kuwa kiongozi. Asante sana. Tupo na kijana mwingine hapa. Karibu sana. Unaitwa nani?
Naitwa Joshua Subi. Kwenye semina hii nimejifunza vitu vingi sana na vimezidi kunibadilisha. Kwanza kabisa kuombea karama. Pia tumerudi sana, yani nilikuwa nimerudi sana kuhusu karama yangu, lakini nimejifunza sana na siwezi kurudi nyuma.
Yes.
Lazima nipambane kweli, lazima nitumike kweli kweli, na Mungu naomba nitie nguvu.
Pambane kweli. Asante sana.
Na hii semina kama hii tunaomba yani isiishie hapa na iendelee kabisa kabisa, maana tunajifunza vitu vingi.
Asante. Yes.
Ndio.
Semina hii nimebarikiwa na vitu vingi ambavyo nimeendelea kujifunza, hasa kikubwa ambacho nimebarikiwa nacho, nguvu ya Roho Mtakatifu katika maombi. Nimebarikiwa binafsi na natamani sana hii semina iendelee kutuhamasisha, kwa sababu kadri ya tunavyopokea semina tunaendelea kujifundisha na tunaendelea kuelewa Roho Mtakatifu anafanya Kazi ipi katika maisha yetu. Hivyo tunashukuru sana.
Asante sana.
Josephat Marwa Makubi. Ninamshukuru Mungu uwepo wa mafundisho haya ya siku ya Pentekoste. Tumeuona ukuu wa Mungu, lakini pia tunamshukuru Mungu kutuletea semina, lakini pia kutuletea mwalimu. Tumejifunza vitu vingi jinsi ambavyo watu wanaweza kutumika katika shamba la Mungu kutumia karama zao ambazo Mungu amewapa. Wengi tunakuwemo kanisani lakini hatujui kazi ambayo Mungu anakuwa amempa mtu, lakini kupitia semina hii watu tumeelewa kwamba kila mmoja akisimama kwa nafasi yake, akihudumu kwa nafasi yake, kazi ya Mungu itaendelea. Lakini ni wajibu wa kanisa kuendelea kuweka mpango mkakati tena mwingine wa semina kwa mwaka mara ngapi, hata mara mbili hivi, ili kupata kufundisha kanisa lake na lipate kuendelea.
Asante.
Barikiwa zaidi katika nanilii ya kujifunza, nimebarikiwa jinsi ya Roho Mtakatifu, yaani imezidi kunitia nguvu sana. Hapo mbeleni Bwana nilikuwa na changamoto nyingi nyingi nyingi, ila kupitia hii semina Bwana, mimi namshukuru Mungu sana sana tena sana.
Ndio. Amina.
So Deborah John.
Umehudhuria?
Hadi sasa kwenye semina nimejifunza jinsi Roho Mtakatifu anavyofanya kazi ndani yetu baada ya kumkaribisha na kukaa ndani yetu.
Yes.
Inatupasa tumsikilize anachotuagiza. Ukiambiwa nenda Masongoni kahubiri Injili, unaenda.
Ya, mtazamaji, bado tunaendelea na wamama kama unavyoweza kushuhudia wanatabasamu kwa sababu ya semina na wanatamani tena wakati mwingine tuwe na semina mahali hapa. Tukisema baada ya mwezi mmoja tulete semina, utahudhuria?
Sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Sofia Peter.
Sofia Peter, tuambie tu neno moja ambalo umebarikiwa nalo katika semina hii.
Nimebarikiwa na maombi ya dua yanahitaji gharama.
Maombi ya dua yanahitaji gharama. Ubarikiwe sana. Asante
sana mwinjilisti. Kwanza awali ya yote tunamshukuru Mungu. Mungu ameendelea kumtumia mtumishi wake mwinjilisti Busanji vyema, na sisi kama Wakristo wa Itenka tunaendelea kubarikiwa na huduma. Kwanza tumejua na Roho Mtakatifu ni nani, lakini pia tunaendelea kujifunza usaidizi wa Roho Mtakatifu na namna gani Wakristo wanatuwezesha katika kuishi kwa kumfuata Kristo, lakini pia kuzifanya kazi zake.
Ndio.
Kwa hiyo nimebarikiwa sana na semina hii kiujumla.
Nikikupa nafasi tatu kutuma salamu kwa viongozi wa kanisa letu, utatuma kwa nani na nani?
Asante. Salamu yangu ya kwanza nitume kwa baba yetu Askofu Joshua Lusato wa Dayosisi ya Tabora, lakini pia pamoja na ofisi yake kwa ujumla, lakini pia nisimsahau mchungaji wangu mchungaji Jeremia Choroba yuko Kalema kwa ajili ya semina hii, lakini pia nitume salamu kwa mchungaji mwingine Beatus Kulwa Mlima, nadhani yuko Mpanda. Salamu hizi ziwafikie sana kupitia Busanji TV kutoka hapa Itenka.
Naitwa Andrea Nicodem.
Unaweza ukatueleza nini sasa kutokana na semina hii na umebarikiwa na nini?
Nimebarikiwa tu. Kwanza kabisa ninamshukuru Mungu kutokana na utulivu ambao umeonekana juu ya semina. Pili, na mtumishi ambaye amemleta mwinjilisti Josephat Busanji, kweli ameenda kufanya kazi ambayo ni nzuri sana. Sasa tumejifunza habari ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anafanya kazi gani kwa Mkristo ambaye amemwamini, na Roho Mtakatifu anaishi kwa mtu gani? Kweli tumejifunza kwa namna ya pekee sana ambayo mimi binafsi imenijenga sana, na sisi pia hata wenzangu pia tutapiga nao hatua ili asikuelekea mbele ya maisha yetu ya Ukristo.
Naitwa Elena Jeremia. Na katika semina hii kiukweli nimejifunza mambo mengi sana, jinsi ya kutembea na karama ambayo Mungu amekupa, yaani ni kuitumia karama yako uliyopewa na Mwenyezi Mungu, yaani kuidumisha yani.
Mimi naitwa Enoch Kalubafula kutoka maeneo ya Itenka, paseti ya Itenka A.
Umebarikiwaje na semina hii?
Nimebarikiwa na semina hii. Semina hii imenibariki kwa mafundisho kuanzia jana kwa ajili ya maagizo ya kuhusu maombi. Yani tuseme kwamba maombi pamoja na dua halafu na sala ndio yale niliyobarikiwa jana, nimejifunza. Alafu pia leo nimeanza tena mchana, nimejifunza katika Roho Mtakatifu anatusaidia katika maisha yetu. Ndio
Nimejifunza juu ya semina hii juu ya kuwatunza watumishi wa Mungu. Mtumishi unatakiwa kwa mtumishi unaenda na chochote, kwa mfano hata sukari, naenda kumtunza mtumishi wa Mungu pamoja na mchungaji. Tena vile vile nimejifunza juu ya karama. Nitaendelea kutunza karama yangu, sitarudi nyuma.
Una karama gani?
Ya upishi.
Asante sana. Unaitwa nani mama?
Mimi naitwa Raheli Msalaba.
Umebarikiwaje?
Nimshukuru Mungu kwa kunifikisha kwenye semina hii leo na siku tatu. Nimechukua mambo mengi ya kusikiliza. Umetufundisha kutoa, tuwe watoaji kwenye kanisa, hata kwenye vyombo za kwaya tunatoa.
Okay, na mtazamaji wa Busanji TV, kama ambavyo basi tumeendelea kukuletea matangazo mbalimbali ya Pentecoste kupitia Busanji TV. Ajenda yetu kuu ilikuwa inahusiana nguvu ya Roho Mtakatifu katika maombi. Usichoke kutufuatilia kupitia Busanji TV, tutaendelea kukuletea habari mbalimbali kutoka hapa Busanji TV. Mimi naitwa Jafeti Busanji Jafeti wa Busanji TV. Mungu Busanji TV. Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza, kwanza.